Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kweli kweli. Huu ni msiba unaogusa, unaoumiza. Binti mdogo wa miaka 21 mwenye ndoto nyingi za kutimiza ameuawa kikatili huko Mbeya. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mzumbe huko Mbeya. Sasa kabla hatujaendelea mbele zaidi, tusikilize taarifa kuhusiana na chanzo cha utekaji ama namna ambavyo watekaji walitumia mbinu za kumlaghai huyo binti kutoka kwa rafiki wa karibu wa marehemu SHYROSE Mahande.
Huko ameniambia kuna mkaka alikuwa anampenda. Huyo mkaka siku akamwambia naomba tuonane, toka hapo njoo kwenu, unajua pale ukiwa unaenda kwa kuna ile kona ya Desdeo ile. Akamwambia tuonane hapa. Baadaye mkaka akamwambia basi twende sehemu. Kumbe ndo huko kwenda kwenye kumteka sasa. Wamemteka, akampigia baba yake akamwambia tunaomba milioni 10. At the moment baba mtu alikuwa hana milioni 10, alikuwa na milioni 2. Akamwambia sasa hivi yani nipo kwenye political matters, hizo hela nyingi sina. Akamwambia basi tutakupigia baadaye. Baadaye amempigia akamwambia hatuna shida tena na hizo hela, wewe tafuta maiti ya mwanao. Kwenda kumkuta wamemchoma visu, wamemchoma moto. Lakini sasa kumchoma moto sio kumchoma moto, yani mpaka kumuunguza, ni kupoteza tu shahidi kwamba yeah, yani kwamba kuna anything that happened, yani hivyo. Mwili wameukuta nane nane kule.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na ametoa habari kwa ufupi namna ambavyo watekaji walivyotumia mbinu za kulaghai kuweza kumteka binti huyu na kuweza kumfanyia kitendo kibaya kweli kweli. Kuna somo kubwa hapa kwa mabinti. Sio kila mtu ambaye anakuja kwako ana nia njema. So kuna namna ambavyo unaweza ukatafakari zaidi kuhusiana na vitu vizuri. Vitu vizuri haviji kirahisi jamani. Lakini pia kuna comments nyingi za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, na watu wengi wameonyesha kuguswa kweli kweli na tukio hili la huyu binti, hasasa kile ambacho alikizungumza babake kupitia interview aliyofanya na simu, kwa njia ya simu na SNS, simulizi na sauti, na akizungumzia namna ambavyo alijituma kuhakikisha kwamba anaweza kutoa kiasi fulani ili binti yake basi apunguziwe mateso, lakini bado wakaendelea kufanya kitendo cha ukatili kwa sababu walikuwa wanahitaji milioni 200. Sasa sijajua kwa nini walikuwa wanahitaji milioni 200 kutoka kwa baba huyo, na kuna kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia kati ya baba wa mtoto na hao watekaji. Inavyoonekana kama kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia, hatufahamu ama kitu gani, labda pengine mzee anaonekana labda mtu mwenye pesa ama nini, sisi hatujui. Hebu tuende moja kwa moja kwenye comment section tuweze kujua ni kitu gani ambacho watu wanakifikiria kuhusiana na tukio hili la kikatili lililotokea. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Youngstar Mahenga, anasema da, hakika emoji za kulia pale, anasema haya si tunaonaga kwenye movie tu, leo tunashuhudia ndo Tanzania humu humu afu akaweka emoji ya kulia pale. Lakini huyu anaitwa Abdul Chaka anasema aliyefanya hicho kitendo basi ajue hata yeye siku moja roho yake itaacha mwili insha Allah. Lakini huyu anaitwa Big Paul anasema baba wa mtoto huyo au baba wa mtoto ahojiwe vizuri, hii inaonekana ni vita ya kujuana. Pengine huyu anahisi labda pengine kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia kati ya baba na hao ambao walimteka na kumfanyia kitu kibaya. Lakini watu wa Dayo anasema huyo baba yake aende Tanga Kijuru huko kuna shehe anaweza kuwasomea Albadiri na nini. Mambo ya kiimani haya. Lakini kubwa zaidi katika comments mojawapo ambayo nimetoka kuisoma nyuma inazungumza kwamba haya mambo tunayaona kama kwenye movie, hatukufikiri kama hau pengine si ya kuyaona katika hali ya uhalisia, lakini ndo hivyo sasa tunaweza kuyaona sasa matukio haya ambayo tunayaona mengi kwenye movie, kutekwa na nini, lakini mambo haya yanatokeza hadharani na watu tunayaona katika mazingira yetu halisi kabisa. Lakini huyu anaitwa 186 anasema da. Lakini huyu tuna Vinanda from Japan anasema ameweka emoji za kuvunjika moyo na kulia, na wengine wengi wakiweka emoji za kulia na kuonesha ni namna gani amehuzunika na namna gani ameweza Kushtushwa ama kuumia na jambo hili ambalo limetokea huko Mbeya. Jamani, mimi naitwa Mswahilina, nimekuleteni habari hii. Naweza kudrop comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Ni nini hasa kifanyike? Serikali ifanye nini katika hili? Kumekuwa na matukio mengi kama haya. Ni namna gani serikali inaweza kufanya kuzuia matukio kama haya yasitokee? Ulinzi kwa raia wake ambao tunateseka ni sisi ambao tunakutana na matatizo kama haya. Imagine kwamba huyu ndo angekuwa ni dada yako, mdogo wako, ndugu yako, lingekuwa zito kweli kweli katika hali kama hiyo. Mimi naitwa Mswahilina, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.